Na wahudumu wa matatu mjini Naivasha wameonya kwamba watakoma kulipa ushuru kwa serikali ya kaunti ya Nakuru kutokana na jinsi sekta hiyo inavyoendelea kuvurugwa na wahudumu kuhangaishwa. Wahudumu hao wanawalaumu baadhi ya wawakilishi wadi pamoja na wafanya biashara wanaoingia kwenye sekta hiyo kupitia njia za mkato badala ya kufuata utaratibu unaostahili.
Na tungetaka hata serikali, tunaomba hata Gachagua aingilie kati, kwa sababu sisi tumetii na tumetii kabisa. Hatujui sababu gani tunakuja kuingiliwa na wanasiasa, vile vile tunaingiliwa na watu ambaye hata hatuwajui, hatujui kazi zao wametoa wapi, na kuja kuleta makashfa hapa katika stage.
Mama hapa kusema yale yaliyofanyika kutoka Jumamosi hadi jana, yale yenye tumepoteza biashara zetu kwa niaba tu ya watu wenye hawako kwa matatu kuingilia kazi ile tunafanya ya matatu Naivasha. Tulianza matatu Naivasha back 1988 na tumejipanga na tumekuwa tukifanya kama marafiki kwa yale SACCOS yenye iko kwa Naivasha.
Kuja kuingilia kazi yetu, kwa maana wakati wanaingilia kazi yetu ni kumaanisha hata wao wanatupa pesa nyingi sana. Kama jana vile kulikuwa na siku hiyo ingine, serikali iruhusu almost a million shilling kwa sababu ya ile ghasia ilikuwa hapa, na kwa sababu sisi tunalipa pesa, tungehimiza serikali na tungeuliza wale ambao wako kwa serikali watupatie heshima na tuwaambie wamugaidie chairman wetu. Wakati wanataka kuongea kuhusu hii mastages, lazima wanapita kwa Wamungai.
Hata kwingineko, si tuko na group zingine zinaongoza SACCOS, tuna Matatu Owners Association, na hakuna siku tumesikia fulani wa fulani ameingiliwa na watu kutoka nje. Sisi twatambua serikali kama vile walioongea mbele yangu wamesema, tunatambua serikali, na pia tungeuliza local government au county government ifanye mahesabu ya revenue yao, waone katika Naivasha ni nani wanasaidia hiyo serikali through the revenue.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo inatupeleka mapumzikoni kwenye taarifa zetu za yanayojiri, tunarejea.